Mabaya ya kimitandao moja kwa moja kwanza yanamwathiri mtu kisaikolojia.
Kuna wimbi kubwa la watu wanaoathiriwa kwa njia ya mtandao. Wapo wanaodanganywa kwa kufanyiwa utapeli wa kutuma fedha, wapo wanaofanyiwa ukatili kwa kupitia picha na video zao kusambazwa mtandaoni na kadhalika. Hivyo basi, ukuaji wa matumizi ya mitandao ya kijamii miongoni mwa vijana nchini Tanzania unatajwa kuwa ni miongoni mwa sababu za serikali kuweka sheria ya kukabiliana na uhalifu mitandaoni mwishoni mwa mwaka 2015.
Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mwaka huu wa 2024. Maadhimisho ya siku hii ni mpango wa kimataifa ulioanzishwa mwaka 2004 kwa lengo la kuhamasisha matumizi sahihi na salama ya mtandao wa internet. Siku hii ambayo huadhimishwa Jumanne ya wiki ya pili ya mwezi wa Februari kila mwaka huunganisha mamilioni ya watu ulimwenguni kote kwa ajili ya kuhamasisha matumizi sahihi na salama ya mtandao na kuongeza uelewa kuhusu masuala yaliyoibuka mtandaoni ikiwemo fursa na changamoto zake.
Hii leo inashuhudiwa maadhimisho ya siku ya usalama mtandaoni yaliyofanyika katika chuo cha Mtakatifu Agustino South, ambapo imekutanisha vijana kutoka vyuo mbalimbali, huku kauli mbiu ya mwaka 2024 ikinukuliwa hivi: unavutiwa na mabadiliko ya mtandaoni? Fanya utofauti, ongeza ushawishi. Lengo kuu hapa ni kutoa elimu kwa vijana juu ya uhalifu mtandaoni na namna ya kujiepusha chini ya usimamizi wa Jeshi la Polisi na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na makampuni ya simu.
Na kanda ya Ziwa ni moja wapo ya kanda za mamlaka ya mawasiliano, na tumekuja kwenye kanda hii sio kwa sababu tumependelea sana, isipokuwa ni kwa sababu hii ni moja ya kanda zetu, lakini lengo la kuadhimisha siku hii ni kuhimiza matumizi bora na salama ya mtandao, na walengwa katika maadhimisho haya ambayo yanaadhimishwa duniani kote, ambao ni siku ya Jumanne ya wiki ya pili ya Februari kila mwaka, ni vijana na watoto, kwa maana kuwalinda dhidi ya matumizi mabaya ya mtandao. Kwa hiyo tunapofanya maadhimisho haya, lengo ni kukumbushana na kuelekezana na kuelimishana namna ya kutumia mtandao wa internet kwa ajili ya kujiletea maendeleo, kwa maana katika nyanja za kiuchumi, kijamii na hata kwa wanafunzi katika elimu, kwa maana mtandao ni sehemu ambapo tunapata mambo mbalimbali ya kujifunza, na tunafahamu kwamba kwenye mtandao kuna watu wazuri na watu wabaya. Kwa maana watu wabaya ni wale ambao wanatumia mitandao kwa ajili ya kufanya au kutenda matendo ambayo ni kinyume cha sheria, lakini pia ni kinyume cha maadili. Kwa hiyo katika makongamano kama haya, sisi huwa tunahimiza sana matumizi bora na salama ya mtandao, na hii ni katika kuiweka jamii katika usalama, kwa sababu mtandao wenyewe hauna matatizo. Yaani mtandao uko pale kwa ajili ya kutumika. Sasa inategemea na nani anatumia ule mtandao na anapeleka maudhui gani. Lakini kwa ujumla mtandao hauna tatizo, isipokuwa watu wanapotumia kwa njia ambazo sio sahihi ndio kunakuwa na matatizo. Na lengo kuu katika mabadiliko yote ile ya kiteknolojia, mabadiliko ya tehama, ni kujaribu kumtoa mtu kutoka sehemu moja au sehemu duni kwenda sehemu bora zaidi. Na wote tumeshuhudia jinsi ambavyo mitandao inatumika kwa ajili ya kuletea maendeleo. Kuna mambo mengi ambayo yameletwa na internet au kwa matumizi ya internet. Leo hii tunafanya shughuli za kibenki, shughuli za kiuchumi, uchumi wa kidijiti umehamia kwenye mitandao kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia na matumizi ya internet. Kwa hiyo kwa ujumla internet ni kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa mtu mmoja, kwa jamii, lakini kwa taifa kwa ujumla.
Mkurugenzi, ni maeneo yapi hasa TCRA imekuwa ikiyabaini katika matumizi mabaya ya mitandao?
Kwenye matumizi mabaya ya mitandao ambayo mara kwa mara yanakuwepo, utakuta ni yale ambapo watu wanatumia namba za usajili wa simu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Sasa hayo ni maeneo ambayo tumekuwa tukiyaona kwa sababu yanatokea mara kwa mara, lakini pia tunachukua hatua mbalimbali. Na hatua ambayo tunachukua ni kutoa elimu kwanza. Kwa mfano, kabla ya kuchukua hatua, watu wa huduma walikuwa wanatumia namba za kawaida tu kuwapigia wateja wao Kwa ajili ya kuongea nao masuala mbalimbali ya mitandao. Sasa matapeli nao wakachukua fursa hiyo hiyo wakawa wanawapigia watu. Tukatoa kwamba lazima watoa huduma wote watumie namba 100 kuwasiliana na wateja wao. Na hiyo elimu tumeongea na watoa huduma, lakini pia tumeitoa kwa watu kupitia namba zao za simu, kwa mfano message kwamba usipokee au usipigiwe na namba nyingine, namba yoyote isipokuwa namba 100. Lakini pia kuna namba ambayo tumeitoa kwa ajili ya kutoa taarifa au kuripoti matukio ya kiutapeli wa aina yote ambayo yanatokea kwenye mtandao, simu. Kwa mfano, ukitumia ujumbe huo kwamba mtu anajifanya yeye anakutumia hela alafu anakuambia nirudishie, tunasema ukishaona hiyo tuma huo ujumbe na hiyo namba kwenye namba 150 40. Na ukituma huko hiyo namba itafanyiwa kazi na huyo ambaye amejaribu kutapeli au anatapeli, hatua za vyombo vingine vya usalama watachukua juu yao. Kwa hiyo kuna juhudi zinafanyika hizo, na hata leo ukiangalia naamini kila wiki kuna message inatoka imeandikwa polisi inasema kwamba usiongee au usitume kwenye namba nyingine yoyote masuala ya kutapeli, usiongee na namba nyingine yoyote, au uhakikisha kwamba yule unaongea naye namba ile unaifahamu. Kwa hiyo kuna jumbe ambayo inakuja almost kila wiki kwa mitandao yote na kwa simu zote, iwe ni simu janja au ni simu zile za kawaida sio kiswaswali, bado watu wanapata ujumbe kuwakumbusha kwamba si kila mtu ambaye anakuletea ujumbe basi uwasiliane naye, kwa sababu tunajua watu ambao wanataka kufanya uhalifu nao wanatumia.
Vijana ndio waathirika wakubwa wa mitandao ya kijamii, na hapa wanaeleza namna inavyopelekea saikolojia ya mtu mmoja mmoja kuharibiwa.
Matumizi mabaya ya kimitandao moja kwa moja kwanza yanamuathiri mtu kisaikolojia, kwa maana ya kwamba, kwa mfano kama mimi hapa nimeposti picha yangu Instagram, alafu kuna mtu siku hizi tumeona hapa kuna hawa wanaitwa Cyber Champions wameweza kutangazwa kama washindi ambao wanasimamia usalama wa kimitandao, lakini hawa hawa kwa upande mwingine huwa wanatumika katika kufanya udukuzi, kwa maana ya kwamba anafahamu kila kitu, kila sehemu ambayo inahusiana na swala zima la teknolojia. Kwa hiyo kuna baadhi yao kupitia ule ujuzi walioupata wanakwenda kuutumia vibaya, kuhakikisha kuna siku hizi kuna baadhi ya applications zinatumika, mtu umeposti picha yako lakini unakuja kujikuta labda picha imevuliwa nguo, mtu umebaki utupu. Lakini pia kuna wengine wanatumia, kwa mfano ni wapenzi wameposti picha zao, lakini mwisho wa siku labda baada ya kuachana mtu anaitumia ile picha kama kumdhalilisha mtu mwingine. Kwa hivyo hii moja kwa moja inawaathiri watu kisaikolojia, lakini hata kiuhalisia tunaona watu wanaathiriwa, wengine inapelekea hata ukiona taarifa kama ile hana namna, kitu kimeshapostiwa Instagram, kimepostiwa sijui Facebook, ina maana sio tu Tanzania sasa, ni dunia nzima inaona, utafanya vipi? Kwa hivyo wengine wanachukua maamuzi mabaya, pengine hata kujinyonga na kupoteza maisha. Lakini pia katika hili mimi kwa upande wangu naweza nikazungumzia kwa mtu mmoja mmoja, ila hapa inakuja kwa maana ya kwamba baadhi ya watu hawafahamu madhara ya nini ya hii mitandao ya kijamii, haswa wanawake. Unakuta mtu anaposti picha yake ambayo pengine ilifaa yeye aitumie kwa matumizi yake mwenyewe binafsi. Kitu ambacho watu hawakifahamu ni kwamba picha ukishapiga kwenye simu moja kwa moja inakwenda kujisave kwenye cloud, kwa maana ya kwamba yani ile ipo kule na haitakaa iondoke. Sasa mtu anafikiri kwamba akishafuta kwenye simu yake ni kitu ambacho kimeisha. Hapana, kuna baadhi ya watu wanafahamu kila kitu. Wanaweza wakatafuta ile picha yako na wakaenda wakaifanyia vitu ambavyo wao wanahisi vitawapatia faida. Kwa hivyo wadada, wanawake wenzangu, tujitambue, tusipende kuposti posti picha zetu mitandaoni bila sababu maalum. Tusipende kuposti posti picha za watoto wetu mitandaoni bila sababu maalum. Kama kuna uhitaji wa kufanya hivyo, unatakiwa kuposti, kwa maana ya kwamba kama itakuwa ina faida, kama ni ya kitaaluma au maendeleo ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Lakini usiposti picha ukiwa katika mavazi ambayo hayafai, usiposti picha ukiwa katika mapozi au siku hizi wanaita ni mapozi, kwamba katika mapozi ambayo hayafai. Na usipende hata kutangaza tangaza uhusiano wako huko mitandao ya kijamii, kwa sababu huwezi jua nani anakuwazia mabaya, nani anakuwazia mazuri.
Matumizi ya mitandao, changamoto zipo nyingi sana. Hasa ukiangalia sisi ni nchi ambazo zinaendelea, tupo kwenye kundi la nchi ambazo zinaendelea. Matumizi ya mitandao hayajaanza zamani sana, ni mapya. Na kadri siku zinavyozidi kwenda ndo idadi kubwa ya watu wanazidi kufikiwa. Kama ukijaribu kusoma takwimu za TCRA kwa watu wanaotumia smartphone, nadhani wako karibu milioni 30, watu wenye TV, watu wenye wanaotumia network Wanazidi kuwa wengi. Kwa hiyo na tunajua kabisa kwamba kadri kitu kinavyotumiwa na watu wengi ndo kinazidi kuleta changamoto na faida. Kwa hiyo tunazidi kupata faida nyingi sana kwenye matumizi ya mitandao, lakini tunazidi kupata changamoto nyingi sana kwenye matumizi ya mitandao, ikiwa ni pamoja na kutapeliwa, kusambaa kwa taarifa za uongo. Kuna kitu kingine tunakiita hacktivism, yaani ni kitendo ambacho kunakuwa na uhalifu unaohusiana na mambo ya siasa siasa kwenye nchi. Kwa hiyo inazidi kuwa kubwa. Kuna hizi issue za kuvujisha picha za utupu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo matatizo ni mengi sana kwenye mitandao.
Kitu kilichonivutia kushiriki mashindano haya ya TCRA Competitions za Cyber Champions ni kwamba kimekita sana sana katika jamii kwa ujumla. Haichagui kozi, haichagui just uwe jenda ipi au vipi, just ni jenda zote. So kitu kama hichi kinahusika sana sana na kukupa nguvu wanafunzi wa vyuo, kukupa nguvu juu ya masuala ya security kwa ujumla. Hivyo basi, napenda sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa TCRA kwa kuorganize kitu kama hicho ambacho kinazidi kutupa cyber awareness, iwe kwa watu tunaosoma kozi zetu za informatics ama kozi zinginezo. So ni kitu kama hicho.
Pia sio watu wote tunaelewa kwamba issue ya usalama mtandaoni. Kuna mtu hapa yeye ni mtu wa TikTok, umeona, anatumia mtandao lakini ajui madhara yake na faida yake. Kwa hiyo issue ya kuelimisha watu ni jamii, yaani ni jukumu la kila mmoja katika serikali na mwananchi kuelimisha kwamba usalama mtandaoni ni jukumu la kila mtu.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.